Umalaya wa mjini ni tofauti na kijijini. Mjini lazima uchunwe. Tanzania tunasema kuchunwa, yani kutolewa ngozi. Lazima yani ukamuliwe kweli kweli. Wanaweza kuchukua mshahara wote ukarudi na trouser nyumbani. Malaya wa mjini. Kuna malaya wa mjini wamejengewa mpaka nyumba. Yaani yeye anayemjengea amerent, alafu anamjengea kahaba nyumba. Ndio ujue malaya wa mjini mpaka utaitika abe, wanachukua kila kitu. Ni malaya kweli kweli, wanajua kuzitafuta hela. Kuna watu wanapanda matatu, lakini kahaba wake kamnunulia gari. Kahaba wake, watoto wake wanasoma shule nzuri. Ndio maana juzi wakati naanza nikasema wakati mwingine dhambi inaondoa ufahamu. Yaani akili inakamatwa mpaka kule nyumbani tuna Kiswahili tunasema unakuwa zezeta. Yaani unakuwa zuzu, unakuwa nini huku mnasemaje? Zuzu inaeleweka. Yaani unakuwa ni zuzu fulani hivi. Kwa sababu wewe akili ya aina gani? Wewe unafanya kazi, wewe ni mfanya biashara, wewe unatafuta fedha, watoto wako wanasoma shule za kawaida. Alafu watoto wa kahaba, watoto wa malaya umewapeleka international. Hivi kweli wakati mwingine mpaka nasema hivi, wanaume tunarogwaje? Aliyeturoga nani? Damu yako inateseka, damu za wenzako zinakaa vizuri. Wanakaa nyumba nzuri, wewe ya kwako inakosa mpaka stima. Wakati kule umewanunulia, umewawekea mpaka wifi. Yaani watoto wako wa damu wanapata tabu. Dhambi huwa ikikamata, inakamata ufahamu kabisa, unaondoka. Kwa hiyo malaya wa mjini wanajua kuzitafuta. Sio kuna wanaume hapa hawajawahi kununua viwanja, sio kwamba hawapati hela. Malaya wananyonya zote. Chukua zote. Alafu nakuja hapa, wachungaji mniombee, hela sizioni. Huzioni. Nyosha ruga, huzioni namna gani? Yale majini watu unayokaa nayo yanayochukua pesa yako, ina maana huyaoni. Sisi hatukuombei kwamba Mungu akupe hela, alishakupa. Tunakuombea pepo la umalaya likutoke. Likisha kutoka, mbona hela unazo?